Bwana Kenya baada ya kushinda mechi ya kwanza, Uganda wao mechi yao ya kwanza walipoteza. Sisi peke yake ndo mpaka sasa ndiye mwenyeji ambaye amefanya vizuri, Alex.
Yeah, of course.
Kenya jana ametoka sare na Angola.
Lakini hawezi kumtimu kama amefanya vibaya, ila ameshindwa kushinda kwa asilimia 90.
Asilimia au 100%. Manake sisi tuna 100%
Ameshindwa kushinda kwa asilimia 100, yes. Ila Stars ndio ameshinda kwa asilimia 100.
100.
Lakini pia ukumbuke Kenya kwenye kundi gumu sana. Kundi la Kenya sio kundi la kitoto kitoto. Kundi ambalo yupo Zambia, yupo Congo, yupo Morocco. Ni kundi heavyweight kweli kweli. Kwa hiyo kupata alama 4 kwenye kundi la kama lile pale sio kitu cha masihara. Nilikuwa naangalia hata mechi yao ya jana ile, ule mpira wanaocheza sio mpira mdogo aisee. Wanajitahidi sana by the way. Sikutegemea kama Kenya watakuwa na performance bora kiasi hichi, pamoja na kwamba wao kwenye kundi gumu, lakini wameonesha userious, na sio tu kwa upande wao, hata kwa mashabiki pia. Unajua hata ukiangalia mechi ilikuwa na mashabiki karibia 40,000 na watu zaidi ya 40,000 waliingia pia jana kwenye mechi ya pili pia. Kwa hiyo mechi ya kwanza pia ilijaza mashabiki wengi, mechi ya pili pia ilijaza mashabiki wengi of course, na mpira pia walicheza waliupiga mwingi kweli kweli. Kwa hiyo Kenya amekuwa na performance bora sana. Ngoja tuone kwenye game zao zinazofuata watacheza vipi. Kwa kwetu sisi of course game ya pili mashabiki hawakuwa wengi uwanjani. Nadhani kwa mashabiki kama 15,000 hivi hawakuwa wengi uwanjani, lakini game ya kwanza ile ya ufunguzi ndio watu walikuwa wameitika wengi kweli kweli. Lakini kwa performance ya timu timu imecheza vizuri, tumepata matokeo kwa asilimia 100 kwenye michezo yote miwili, lakini lazima tuseme tu ukweli, yani kundi la Tanzania sio kundi gumu kama kundi la Kenya. Kenya kwenye kundi gumu zaidi.
Lakini hiyo haiondoi kwamba tuko kwenye wakati wetu bora sana kwenye mashindano ya CHAN kuliko wakati mwingine wowote, kwa sababu so far mpaka sasa kwa timu ambazo zimecheza michezo miwili miwili sisi ndio tunaongoza na hakuna mtu mwenye alama 6 yoyote kwenye kundi lolote.
Yeah, of course sisi tumekuwa na wakati bora kulinganisha na nyakati zote ambazo tumequalify kwenye michuano ya CHAN.
CHAN.
Lakini pia nasubiri tufuzu zaidi kwenda hatua ya 16 bora, kwenda hatua inayofuata, halafu tuone tutaenda kuwa na performance ya aina gani. Then after hapo sasa tunaweza kuzungumzia zile dream kwamba tunaweza kuwa mabingwa labda, ama tunaweza kufika kwenye hatua ya nusu final. Lakini kwa performance by the way tumekuwa na performance bora kuliko nyakati zote ambazo tumeshiriki kwenye hii michuano ya CHAN, ingawa tusisahau aina ya mataifa ambayo tuko nayo kwenye hatua za makundi. Hatuko na mataifa ambayo ni magumu sana kimpira. Tuko kwenye mataifa ambayo ni magumu kimpira mkiita wachezaji wote, lakini ukiita wachezaji wa ndani hatuko kwenye mataifa, hatushindani na mataifa ambayo ni magumu sana, ambayo yana ushindani mkubwa sana kama sisi. Kwa hiyo hicho pia lazima tukae nacho kichwani. Sasa ikafika hatua ya robo finali hapo au hatua inayofuata mambo akatukaba, tukaanza kuanza kutupiana lawama, tukaanza kutafuta mchawi ni nani. Lazima hilo tulikumbuke kwamba tuko kwenye kundi la mataifa ambayo tumeyazidi vitu vingi uwanjani, kuanzia ubora wa wachezaji, ubora wa ligi na kila kitu. Yaani tumewazidi kwa asilimia fulani hivi, tofauti na mataifa mengine ambao labda tulikutana nao, let's say labda tulikuwa kwenye kundi moja labda na Morocco, tukawa kwenye kundi moja na South Africa, tukawa na kundi moja labda na Congo hivi, halafu tukaja tukapata matokeo ambayo tumeyapata sasa hivi, tungesema yes, tuko tayari kwa ajili ya kwenda kulibeba taji. Lakini aina mataifa ambayo tuko nayo bado ni mataifa ambayo kwenye ile level ya kiushindani kuna stage fulani sisi tuko juu zaidi, lakini hiyo haiondoi kwamba tumefanya vizuri. Yaani kufanya vizuri lazima kuna bakia vile, kwa sababu tumefanya vizuri na wote wamequalify kuja kushindana, lakini kinacholeta tu tofauti ni kwamba ukikaa sasa kuangalia ubora wa hayo mataifa, ukimwangalia Mauritania, Burkina Faso na nani ambao tuko nao, ukikompea na aina mataifa mengine ndio unaweza sasa ukaona huo tofauti. Lakini haya makundi hatujajipangia, yamepangwa kwa utaratibu ambao CAF wao wenyewe waliuweka kupanga makundi.
Lakini
Kwa hiyo hatukupanga wapinzani. Ni CAF wenyewe walipanga. Kwa hiyo ni bahati imekuja kwetu, tunapaswa kuitumia vizuri.